Mengine ni mafumbo. Anaongea mafumbo, mwenye akili afumbue. Kwa nini useme kifo cha marehemu ni pengo? Ye mwenyewe anatoka kusoma mistari, kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Alafu kama ni faida sikapata. Sasa kwa nini useme ni pengo? Mengine ni fumbo, kwamba wenye akili muelewe. Muwe mna hoji, mchungaji umesema marehemu kifo chake pengo. Pengo namna gani? Wengine ni siri yetu wachungaji. Kifo cha marehemu ni siri yangu na mwenyekiti wa ujenzi na katibu wa kanisa. Kwa sababu fikiria, marehemu alipokuwa hai aliahidi ujenzi, amekufa bila kutoa. Alichukua vitu vya munada, amekufa bila kulipa. Alichukua, aliahidi harambee ya kwaya, amekufa hajawapa. Alichukua vitu alafu kafa, hajatuachia pengo huyu. Nani atalipa vile vitu alivyochukua? Ndio mnasikia kifo cha marehemu ni pengo, ni pengo. Nyie mnafikiri alikuwa wa maana kanisani, kumbe mchungaji analia sadaka zake. Aliahidi mifuko ya simenti hajatoa hata mmoja. Aliahidi hiki atafanya, alichukua vitu vya munada. Maana yako mabingwa siku hizi yanaiba vitu kanisani kitapeli. Mnaleta mkungu wa ndizi anasema 5,000. Mnamwimbia na nyimbo chochea chochea karama. Mnaifahamu karama yake? Mwizi wa vitu vya kanisa anaondoka na ndizi, Jumapili ijayo chenga, Jumapili ijayo chenga, mwisho mwezi chenga, potezea. Anakuja kwa jogoo wa kanisa. Huyo jogoo nachukua 20,000. Amechukua bei kubwa. Wewe jambazi huyu, mna uhakika analipa hapo hapo. Mnamwambia tupe hela Jumapili ijayo, Jumapili ijayo, Jumapili ijayo. Mwisho mwezi jogoo wa kanisa ameondoka, amekula mpaka anakuja kanisani mashavu yamenona. Mwizi. Mshukuru wachungaji ni wapole. Tungekuwepo sisi wachungaji wa injilisti tungeomba yeyote aliyechukua kuku wa kanisa bila kulipa ahalishe kila mwezi. Unakulaje kuku wa kanisa alafu ulipi? Unakulaje mayai ya kanisa ulipi? Alafu tukuombee uende mahali pema peponi. Yaani pema na jogoo wetu. Uende pema na mikungu yetu ya ndizi, uendeje pema? Ndio maana wako watu akifa anatoa macho, anarusha miguu mpaka washikilie wale wanaomuuguza. Kwa nini? Anasema naona giza. Sema ukweli, naona jogoo. Sema ukweli, naona ndizi. Sema ukweli, naona michango ya kanisa. Sema ukweli, unaona giza. Kaniitie mchungaji nini? Njia imegoma, kwenda wapi? Mchungaji afanyeje? Aombe njia ifunguke. Ndio utaleta mifuko yetu. Uliahidi michango ya kanisa. Yaani mpaka leo kuna watu hata hivi ninavyoongea hapo, mwangalia jirani yako, hata sura imekaa mkao wa kudaiwa. Mwangalia jirani yako, sema huna madeni wewe kweli, huna madeni. Maana wengine ukiona tu sura ina ndizi, ina maparachichi, ina mananasi na vitu gani, mpaka leo hujatoa, halafu unasema tukuombee uende mahali pema. Pema na mananasi yetu. Unaendaje hujalipa jogoo zetu, mayai yetu uliondoka nayo, vitu vitenge vyetu vingine tena kwa kejeli. Hujalipa kitenge unashona shati. Kama sio mwenda wazimu wewe, umepataje pesa za fundi, pesa za kanisa hujazipata? Jambazi mkubwa mstaarabu. Yaani unalipia kanisa huku tunacheka na wewe, tunaimba na wewe, tunafanya nini? Hata ukisema mahubiri yake siyapendi, lipa vitenge vyetu. Lipa vitenge hata kama hutaki mahubiri haya. Ha, kesho siji. Kwa hiyo ndio vitenge vimeenda. Hata kama huji kwenye mkutano, tuma pesa za vitenge vya kanisa. Amen. Ha, alikuwa anahubiri vizuri na haribu hapo. Sawa. Kaleta hela ya vitenge niache na mahubiri yangu. Amen. Haleluya. Ndio kuna watu wanakufa narusha macho, anakufa narusha miguu, watu wanashikilia, unaona kuta mtu amekufa mimacho iko hivi. Kumbe macho imekatulia jogoo wa kanisa, imekatulia ni michango, imekatulia watu waliowaroga na kuwara, imekatulia vitoto vichanga. Alikula, aliharibu mimba za watu, aliroga mpaka wachungaji wako. Watu ni washirikina wanaroga mpaka waimbaji wenzao, mpaka Wakristo wenzao, wamo kanisani. Wanafikiri ukifa utakufaje wewe?
Utakufaje? Kifo chako, maana Biblia inasema na matendo yao yafuatana nao. Unafikiri wewe utakapokufa matendo gani yatafuatana na wewe? Ndio maana watu kwenye misiba yao unashangaa watu wanaongea matendo yake. Sasa hey, wachungaji wanazika tu, alikuwa mlevi huyu. Aliyewaambia sisi tukizika tunamuingiza mbinguni nani? Mtu ache tuzike miili ya watu waliokuwa wanaingia kanisani. Wachungaji na wenyewe sio hawajaokoka nini? Wanamzikaje huyu? Kwani kuzika kuna shida gani? Tumekwambia tunamuingiza mbinguni. Mbinguni ni kaburini. Kwa Mungu ndio atajibu yeye alifanya nini. Ndio maana kipindi kile niliwaambia kila udongo unaenda na maneno. Tunasema ulitoka kwa udongo, umerudi kwa udongo, Kristo Yesu atakufufua kutoka. Lakini udongo unaobaki ule niwaambia tunatoa kimya kimya kwenye joho. Maana yake Mungu, elimu yangu niliambia watu walitoka kwa udongo. Maana yake ndio maana wanaitwa mwanadamu, mwana wa Adama. Adama linatokana na neno udongo mwekundu. Walitoka kwa udongo, mwanadamu maana yake mwana wa udongo. Amerudi kwa udongo, siku Kristo Yesu tamfufua kutoka huko. Ule mwingine tunasema Mungu, mambo mengine mtabana na wenyewe huko, mimi sipo. Kama lilikuwa lichawi kanisani, banana naro huko huko. Kama lilikuwa lilevi kanisani, banana naro. Kama lilikuwa na vimada huku linaimba kwaya, kamata tupa ndani, mimi sipo. Sasa mchungaji kazika huyo, hamkuona wakati nakataa. Amen. Muulize jirani yako, hivi unawazaga juu ya kifo chako kweli? Kuna wakati unakaa kwenye kiti unatafakari juu ya kifo chako kwamba hivi kikitokea, kwa mfano sasa niwe ndio na rest in peace. Hivi naenda kutokea wapi? Natokea jehanamu, natokea kwa Mungu, napokelewa na nani? Na mapepo, na malaika. Umewahi kuwaza kwamba kwa mfano, kwa matendo nayofanya mimi hivi nilivyo na vimada vingi, utafikiri nimeandikiwa dozi. Hivi kweli nikifa naenda mbingu ya wapi? Watu wananiuliza una wake wangapi? Mmoja. Wakati kichwa chako tukikipeleka maabara tutakikuta kina wake 7.